Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nakaribisha tena katika kipindi chetu ambacho tunaendelea nacho. Tunaendelea kujifunza somo zuri kabisa, somo ambalo linasema misingi 10 ya kanisa linalokuwa. Misingi 10 ya kanisa linalokuwa. Na tupo katika kipengele kile cha kwanza ambacho kinasema maono. Kanisa kuwa na maono. Ni miongoni mwa misingi 10 ya kanisa linalokuwa. Maono ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa kanisa ambalo linakuwa. Tumeangalia mambo mengi katika vipindi vilivyopita, lakini kukaribisha tena katika mwendelezo wa somo hili, na leo tunaenda kutazama kipengele kile ambacho kinasema jinsi ya kupata maono na jinsi ya kuyatekeleza maono. Jinsi ya kupata maono. Tulisema maono ni nini? Tulisema maono ni ufunuo au picha ya kusudi ambalo Mungu huweka ndani ya moyo wa mtu au kanisa kwa ajili ya mapenzi yake mwenyewe, kwa ajili ya kusudi ambalo anataka lifanyike. Ni ufunuo au picha inayowekwa. Sasa ni kwa namna gani unaweza kupata huo ufunuo? Ni kwa namna gani unaweza kupata hiyo picha? Ndiyo somo ambalo tunaenda kujifunza leo, jinsi ya kupata maono na jinsi ya kutekeleza maono. Kwa hiyo nikaribishe katika kipindi hiki tuanze pamoja. Katika kipindi hiki leo tutapata kujifunza njia tano ambazo unaweza kupata maono. Njia tano ambazo unaweza kupata maono. Njia ya kwanza, tutaanza na njia ambayo unaweza kupata maono ni kwa njia ya maombi. Katika kipindi ambacho kimepita nilijaribu kukwambia ama tumejaribu kuhusia kwamba maono ya kweli ni maono ambayo yamethibitishwa na Mungu, ni maono ambayo yamepata kibali kwa Mungu, kwa sababu yote tunayafanya hatufanyi kwa ajili yetu, bali tunafanya kwa ajili ya Bwana. Sasa ni kwa jinsi gani unaweza kupata maono? Ni kwa njia ya maombi. Tukisoma ile Yeremia 33 ile mstari wa 3, Mungu mwenyewe anasema kwamba niite nami nitakuitikia, naam nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo Mungu anatamani kutushirikisha yale ambayo hatuyafahamu, hata kama tunatamani kufanya kazi yake, lakini kuna namna ambayo anataka tuifanye kwa jinsi ilivyo bora zaidi. Kwa hiyo anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mungu anataka atuelekeze jinsi ya kuifanya kazi yake. Kwa njia ya maombi, unapokaa katika hali ya uwepo wa Mungu, kuna vitu ambavyo unavipata. Kuna mambo ambayo unayapata. Unapokaa katika kumtafakari Mungu, kuna vitu ambavyo unapata, kuna mafunuo ambayo utayapata. Kwa njia hii unaweza kupata maono. Lakini kwa njia nyingine pia ni kupitia neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu, unapokuwa umeketi katika kulitafakari neno la Mungu, ama unapokuwa unasikiliza mafundisho, mahubiri, basi katika neno la Mungu kuna mafunuo mengi unaweza kuyapata. Mungu anaweza kusema na wewe kupitia neno lake. Unapolisoma neno lake, ile Zaburi ya 119 mstari ule wa 105, Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu ni taa. Nini maana ya taa? Maana yake linaonyesha njia. Neno la Mungu linakuonyesha nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Unajua Waswahili walisema jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Sasa usiku wa giza maana yake ni nini? Kwamba unakuwa huelewi chochote, lakini neno la Mungu linakupa mwangaza, neno la Mungu linakupa nuru, neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, maana yake linatuongoza mahali sahihi pa kupita. Yaani mara unapopita unakuwa unaelewa unachokifanya. Kwa hiyo kupitia neno la Mungu linatupa ufunuo. Na Mungu anasema mwenyewe katika neno lake kwamba anatufundisha ili tupate faida. Wakati mwingine unaweza ukawa katika njia panda, Mungu anasema analituma neno lake ili uweze kuwatoa katika nini? Maangamizi. Unaona neno la Mungu li hai, neno la Mungu linajua, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa neno la Mungu kupitia neno la Mungu unaweza kusikia sauti ya Mungu ikisema na wewe. Kupitia neno la Mungu unaweza kupata mafunuo juu ya nini ufanye.
Kwa hiyo Mungu anatumia neno lake pia kutupa maono. Lakini jambo lingine ambalo jambo la tatu ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu mwenyewe alipokuwa anaondoka alisema kwamba akisha kuondoka hatatuacha yatima, bali atatuletea msaidizi ambaye ni nani? Roho Mtakatifu. Na huyo kazi yake itakuwa ni kutufundisha na kututia katika kweli yote. Kwa hiyo yeye ni mwalimu. Roho Mtakatifu anaweza kukuelekeza. Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha. Soma ile Yohana ile Injili ya Yohana ile 16 mstari wa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Yeye anatuelekeza jinsi na namna ilivyo sahihi katika kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa njia ambazo pia unaweza kupata maono. Lakini kuna njia nyingine ambayo pia unaweza kupata maono. Ni njia ambayo Mungu mwenyewe anaweza kuweka msukumo ndani. Mahali fulani Yeremia anasema siwezi kunyamaza kwa sababu ndani yake ni kama moto unawaka. Mungu anaweka msukumo juu ya jambo fulani. Unaweza ukafikiri ni akili zako, unaweza ukafikiri ni mawazo yako, kumbe ni kusudi la Mungu kabisa. Anakusukuma kufanya kitu kupitia mzigo. Anaweka mzigo ndani, anaweka hamasa ndani yako, unasikia msukumo wa kufanya jambo fulani. Kwa hiyo Mungu anaweza kuweka kitu kama hicho. Tunaona Nehemia, mtumishi wa Mungu Nehemia alisikia msukumo kwa ajili ya kwenda kujenga ule mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya vitu kama hivyo. Mungu anaweza kutumia njia kama hiyo kwa ajili ya kukupa maono. Lakini njia nyingine ni ile ambayo Mungu mwenyewe aliahidi. Anasema kwamba katika ile Yoeli 2:28 anasema nitamwagia watu wote roho yangu, wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye atakayefanya kazi, lakini anafanya kazi kwa njia gani? Anafanya kazi kwa njia ya ndoto na maono, anakupa mafunuo. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa njia ambazo unaweza kupata maono. Sasa namna ya kutekeleza maono, kipengele ambacho tunaenda kuangalia pia kwamba unapopata yale maono wakati mwingine inakupasa na tunashauri unapokuwa umepata maono, maono yaandike. Wakati mwingine unaposikia ndoto au unapopata mafunuo ya jambo fulani andika, kwa sababu adui ana namna fulani ambayo pia anaweza kutafuta namna ya kufuta hayo maono. Anaweza kaota ndoto nzuri, lakini wakati mwingine adui akafanyeje? Akaiondoa. Kwa hiyo unapopata maono ni vizuri mtumishi wa Mungu unakuwa na diary yako, unakuwa na mahali ambapo wakati mwingine unaandika maono au unaandika vitu ambavyo unaona vinakujia, unapata msukumo wa kuvifanya, unakuwa na utaratibu wa kuviandika. Ndivyo Mungu alivyomwambia Habakuki kwamba maono haya uyaandike wazi wazi juu ya vibao ili kila anayesoma aweze kuyasoma kwa wepesi. Habakuki 2 ile mstari ule wa pili. Lakini pia ukishapata maono sasa ni lazima pia uyalinde maono. Kuyalinda maono lazima uwe na utaratibu wa kuyaombea maono. Biblia inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja za mioyo yenu zijulikana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo maono yako lazima uwe na utaratibu wa kuyaombea, kwa sababu maono ni kumfurahisha Mungu, na kumfurahisha Mungu ni kumkasirisha shetani. Kwa hiyo unapokuwa umekubali ama umepokea maono, siku zote adui yuko kazini. Wote waliobeba maono, wote waliopokea maono, lazima kuna mahali wanapitia vita, kwa sababu shetani hataki hayo maono yaweze kutimia. Kwa hiyo ni lazima uwe na utaratibu wa kuyaombea maono. Weka utaratibu wa kumkabidhi Mungu sasa kwamba haja yako ya kuyatimiza hayo maono ni Mungu mwenyewe sasa atakuwezesha. Kwa hiyo uwe na utaratibu wa kuyaombea maono. Mungu atakupa dira sasa namna ya kufanya hayo maono, atakupa. Unajua, angalia, kazi ya kuangusha ule mji wa Yeriko haikuwa kazi nyepesi katika hali ya kawaida, lakini kwa utaratibu wa Mungu, kwa mwongozo wa Mungu, ilikuwa rahisi sana. Ilikuwa ni kazi ambayo haikuhitaji nguvu nyingi. Kwa hiyo katika maono yako, ili uweze kwenda katika hali ambayo haitakuwa na ugumu, katika hali ambayo utaweza kufanikisha kwa njia rahisi kabisa, lazima Mungu mwenyewe ahusike. Maana ingefika pale Musa alipokuwa ametoa wana wa Israeli, akasema Kila kona anaangalia hakuna namna, na nyuma majeshi yanakuja, mbele kuna bahari ya Shamu. Kwa akili za kawaida ilikuwa imeshindikana, lakini Mungu aliweza kutumia njia ambayo ni nyepesi kabisa na kuweza kuwafanikisha wana wa Israeli kuvuka katika ile bahari ya Shamu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayewezesha maono yetu. Anapokuwa amekupa maono kwa njia hizi ambazo tumeweza kuziona hapo juu, lazima tuwe na utaratibu sasa wa kumtegemea, utaratibu wa kumhitaji, utaratibu wa kumuuliza kila hatua tunayosonga mbele. Tunahitaji Mungu aweze kuondoka na sisi. Musa akasema usipoenda na sisi usichukue mahali hapa. Kwa hiyo Mungu anahitaji sana, anasema yeye yuko tayari, anasema niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu siwezi. Kwa nini? Anataka atuelekeze namna ya kushinda ama kuyafikia maono yale ambayo ameweka ndani yetu. Pia kwenye Ufunuo ule 3:20 anasema tazama anasimama. Yeye anataka kushirikiana na sisi. Kwa hiyo anahitaji yale maono ambayo ametupatia tuweze kushirikiana na yeye. Kwa hiyo jambo la tatu sasa ni jambo ambalo unahitaji kutengeneza sasa mpango mkakati. Sema katika kipindi kilichopita kwamba unapokuwa umepata maono haya ni vizuri kuyaandika, ni vizuri kuyaweka wazi, lakini ni vizuri kuwashirikisha wale ambao unaamini kwamba watahusika kwenye hayo maono, ili waweze kuyajua vizuri, waweze kuwa na msukumo wa namna ya kuyabeba hayo maono. Maono kama yanahusu watu wote, yanahusu kanisa, basi ni vizuri na kanisa likafahamu, kwa sababu kanisa haliwezi kutoa ushirikiano vizuri kama hauelewi umuhimu wa maono na hata thamani ya maono hayo. Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza mpango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa tunayaendea hayo maono, tunaenda kuyatekeleza hayo maono. Lazima tuweke, maana katika maono kuna mahitaji, na katika mahitaji lazima tuweke mpango wa kupata hayo mahitaji. Kwa hiyo lazima tuweke mambo vizuri, lazima tuwe na utaratibu wa kukaa, kaa na kumuuliza Mungu tunaelekea wapi, kukaa na kupeana majukumu, kukaa na kuweka. Nisema kiongozi mwenye maono katika sifa za wale viongozi wenye maono kwamba lazima awe na utaratibu wa kupanga mipango midogo na mipango ya muda mrefu, ili kuhakikisha kwamba unapata yale mahitaji kwa ajili ya kukamilisha hayo maono. Kwa hiyo lazima uwe na utaratibu wa kukaa vikao. Watu ambao hawakai vikao hawezi kufanya kitu chochote, kwa sababu huwezi kufanya chochote, huwezi kutengeneza chochote bila kukaa. Lazima mkae, mshauriane, mtengeneze namna ya kufanya hayo maono yaweze kutimia. Kwa hiyo lazima utengeneze mpango na utengeneze mpango ambao utakwenda kufanikisha katika hayo maono. Ile Luka 14:28 anasema kwamba ni nani katika ninyi akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza akahesabu gharama? Kwa hiyo lazima ukae, angalie gharama za namna ya kutimiza hayo maono na namna gani unaweza kufanya ili uweze kutimiza hayo maono. Hii ni namna ya kutekeleza nini? Maono. Lakini kitu kingine sasa anza na ulicho nacho. Tunaona Musa katika ile Kutoka 4 ule mstari wa pili, Bwana akamwambia una nini mkononi mwako? Akasema fimbo. Kwa hiyo kile ulicho nacho ndicho utakachoanza nacho. Na viongozi ama kiongozi mzuri ni yule anayejua uwezo wa watu walionao, kwa sababu watu nao ni sehemu ya kufanikisha, kwa sababu ukipata watu na ukitambua uwezo wa watu katika kundi lako, unaweza kuwa ni samia katika kufanikisha hayo maono. Anza na kile ulicho nacho, anza na watu hao hao ulionao. Subiri kuna watu watatoka mbinguni, subiri kuna namna yoyote ambayo inaweza kufanya muujiza mara moja ili maono yake yaweze kutimia. Hapana, wakati mwingine Mungu anafanya katika ule uchache. Mungu anafanya katika kile ulicho nacho. Mungu atawezesha, Mungu atafungua milango. Kwa hiyo anza kile, usisubiri mpaka upate vitu vyote ili uweze kuanza maono yako. Anza na kile ulicho nacho. Musa alikuwa na fimbo, lakini fimbo hiyo hiyo iliweza kutumika kutengeneza njia kwa ajili ya yale ambayo yalionekana magumu. Kwa hiyo anza na kile ulicho nacho, wakati ukisubiria Mungu akitengeneza njia kwa ajili ya mambo makubwa. Jambo lingine, unapokuwa unatekeleza maono yako, ni vizuri uwe na mtu ambaye unadumu katika hayo maono. Usio ni mtu wa tamaa. Unajua kuna mtu anaweza akawa Mungu amempa maono juu ya jambo fulani, Lakini kwa akili zake anaweza akaona kuna jambo fulani anatamani kufanya yote kwa pamoja. Hapana. Unapokuwa una huruka za namna hivyo, shetani anaweza kukuchanganya, anaweza kukutoa kwenye malengo kabisa. Hela zimekusanywa kwa ajili ya jambo fulani, basi katokea kitu kingine, shetani akakuhamisha akakutoa kwenye maono. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba lile kusudi ambalo Mungu amekupa basi unalisimamia mpaka mwisho. Dumu katika uaminifu. Usiwe ni mtu wa namna ya kuyumbayumba. Hata Waswahili wanasema mshika mawili mmoja huponyoka. Kwa hiyo ni vizuri kudumu katika lile kusudi la Mungu. Lazima kuatamia maono, lazima uyatamie. Hata unapoona kama kuku anapokuwa anatamia mayai hawezi kuwa na mambo mengi. Anapata tu muda wa kupata chakula, anarudi tena kwenye kuatamia, ili kuhakikisha kwamba yale ambayo amebeba ama lile kusudi lake la kupata vifaranga basi analitimiza. Sio kuwa na vitu vingi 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 vingi, hapana. Lazima uhakikishe unadumu katika maono yako. Maono yako. Tunajua maono lazima wale wote waliobeba maono lazima kuna kuwepo na ugumu, kuna kuwepo na upinzani. Hata Nehemia ambaye tulimsoma kwamba alipata msukumo wa kufanya kazi ya Mungu katika kujenga ule ukuta wa Yerusalemu, alipitia upinzani. Kwa hiyo maono lazima tu yatapitia upinzani, ugumu utakuwepo, lakini lazima uhakikishe unadumu katika maono. Lazima uhakikishe unadumu katika kusudi hilo. Lazima uhakikishe kwamba hauhami kwenye hilo kusudi. Ikiwa kusudi lako basi maono yako ni uinjilisti, dumu katika uinjilisti. Ikiwa maono yako ni katika uimbaji, dumu katika uimbaji. Ikiwa maono yako ni katika utoaji, basi inakupasa kudumu katika maono. Upinzani huko tunaona akina Sanbalati waliinuka, akina Tobia waliinuka kwa ajili ya kumkatisha Nehemia, lakini Nehemia hakuondoka katika lile kusudi. Walijaribu kutengeneza mazingira ya kumhamisha, lakini bado alikaa katika yale maono na kuhakikisha kwamba kusudi lake linatimia. Shetani ataleta mambo mengi, atakutia hofu, utapitia ugumu. Kuna wakati mwingine utakosa fedha, kuna wakati mwingine utakuta watu wakukatisha tamaa, kuna wakati mwingine utakuta uko peke yako katika hayo maono. Maono wakati mwingine unaweza ukapeleka yakakataliwa, lakini yote kwa yote hakikisha unadumu katika hayo maono, kwa sababu lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako lazima atalitimiza. Yote utapitia yote, lakini bado Mungu yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa, dumu katika kumtegemea Mungu,